Hujambo mpendwa mtazamaji wa HMG. Hii ni HMG Bam Bam katika video fupi za dakika. Karibu tuzijue athari za kioo kiroho. Karibu tuzijue athari za kioo kiroho. Karibu. Kioo ni moja kati ya vifaa vinavyotumika kuonyesha kitu kama kopi yake jinsi kilivyo. Lakini kwa kitaalam kioo kinatambulika kama uso wenye aina ya chembechembe chupa zilizounganishwa na madini ya amalgam ambayo huonyesha picha iliyo wazi. Lakini kiuhalisia mtu ukimwambia kioo, yeye hujua kioo ni kioo tu. Lakini je, wajua? Kioo ni moja kati ya vifaa pendwa sana kwa upande wa kiroho, chenye kufanya sionekana yakaonekana na yale ambayo anajiona asijione kwenye kioo. Kwa upande wa kioo, moja kati ya majaribio ambayo unaweza kujua kwamba kioo sio kizuri kujitazama kwa muda mrefu ni kama ifuatavyo. Mahitaji muhimu: kioo chenye urefu na upana sawa kadri utakavyotaka. Kuwe na hali ya mchana wakati wa mwanga hafifu. Utulivu wa akili unahitajika. Jinsi ya kufanya: chukua kioo, weka mbele yako, akili yako ikiwa imetulia vyema. Tizama kioo chako kwa muda wa dakika nyingi uwezavyo, bila kukapua macho wala kutikisika. Tulia hivyo hivyo, wala usikaze macho yanapouma. Tizama kwa level ya chini sana ya nguvu ya macho yako. Matokeo ambayo utayaona hapo ni kama ifuatavyo. Utaona picha ya sura yako inayumba hovyo, wewe tulia tu bila uoga, kwa sababu mchana hakuna cha kukuzuru. Utaona rangi juu ya ngozi yako zinaanza kujifomu aura, wewe tulia tu. Hapo unakuwa tayari umeshaingia state ya aura reading. Ukiendelea zaidi ya hapo, utaona viumbe visivyoeleweka pembeni yako, na haichukui muda, maana utashtuka, navyo viumbe hivyo vitapotea. Yote hiyo ni jinsi kioo kilivyo na nguvu ya kureflect hata invisible force, na waweza zungumza nazo ama waweza kuongea na viumbe ambavyo utaviona hapo pembeni, yakiwemo majini, malaika, spirit, demons na kadhalika, ama ghost na kadhalika. Athari za kioo hizi utaziona wakati wa usiku tu. Unashauriwa sana kufunika vioo vinavyozunguka ndani ya nyumba yako pale unapoingia wakati wa usiku nyumbani kwako, kwa sababu macho ya wenye kuona usiku yanasafiri kupitia vioo vilivyo wazi ndani ya nyumba yako ama nyumba ya mlengwa. Na kwa kuwa mtu kukuota umemloga, unamkaba, unampiga ama kukuona unamtembelea usiku kishirikina, husababishwa na vioo ulivyo karibu navyo usiku. Maana viumbe wanaosafiri gizani wakikuona kwenye kioo hutumia sura yako na kwenda kufanyia matukio ambayo ni ya kiroho kwa watu na kukufanya uonekane mtu mwovu wa kiroho bila wewe kujua. Labda nyumba yako iwe na nguvu zaidi ama uwe na nguvu ya Mungu. Pia unaweza kumtumia mtu ndoto unaotaka kutumia kioo. Hii siwezi kufundisha kwa sababu kuna watu ni onjaonja, hupenda kujaribu. Tahadhari, usizungumze na viumbe utakavyoviona wakati unapima hiyo njia niliyokuelekeza hapo awali. Hii haina tofauti na kumchungulia mtu ambaye humjui halafu hajavaa. Lakini pia ukitaka jambo lako fulani ama lolote lile litimie, na ukakubaliana na viumbe hao ambao utaona hapo pembeni, ukakubaliana nao wanachotaka, wanakutimizia haraka kuzidi hata kukapua kwa macho. Yaani ni dakika chache tu wanakutimizia kile unachotaka. Usifanye zoezi hili wakati wa usiku. Hii ni HMG katika masomo ya intelijensia, masomo kuntu.